Ukihitaji wokovu waipate wapi? Umeitafuta kote.
Wokovu ni Yesu, niwaeleze.
Hello, mambo vipi? This is Edel TV and Presenter Mark is here. Leo tuko maeneo ya Nairobi, precisely Nairobi County, mtaa wa Makongeni, Makongeni Estate. We are here on this day to celebrate a big event that has been prepared by SDA youths for the first time wana prepare kitu kubwa kama hii ya leo. The title of the event is called Sing to Save a Soul. Sing to Save a Soul. But this time round we are talking about Sing to Save Hillary. Sing to Save Hillary. Hillary Ali is an Adventist from this church, that is Makongeni SDA Church. Alipata ajali miaka michache iliyopita, akaumia miguu yake, ikawa ameshindikana, ameketi nyumbani. He is bedridden. That's how they call it. Yeah, bedridden for years now. Now this time round, Sing to Save a Soul makers and programmers decided kwamba leo wanakuja waungane kabisa, wafanye mchango mkubwa. Target is 1 million plus shillings to buy him a wheelchair ambayo itakuwa inawezesha his movement in and around the town. Besides that, they're planning to install some business for him to ensure that his life runs smoothly and continuously. And so it is a generous event that has been prepared here na watu wanajaa kweli, and we have so many choirs and friends all over who are here to make sure that this day is a success. Maybe to take you through, it is titled Sing to Save a Hillary concert this Sunday of 31st of October from 9 a.m. To 6 p.m. We have several invited guests and choirs as well. As you look through, people are still rolling in and coming in many magari yanaingia as well as this. We have several choirs invited to grace this wonderful day. Ziko hapa, these are Heavenly Echoes, the Ngomongo Ministers, Gracious Family, Makongeni Church Choir. We have the Saints Ministers, Christ Forever Ministers. We have Gifted Ministers as well as many other choirs not listed with us. The supporters of this great event, we have Anyakwar British Events all the way from Mombasa. We have Cherub Studios. We have Vach Media, Safari Africa Media, Edel TV as well. Tupo ndani, chama chetu halisi, an Adventist foundation that is here to support charity foundations and as well as Boa Arts. Wote wako hapa to support this wonderful event. I'm going to take you through the few minutes and moments of this day. I shall be talking to one or two people as to why they're really organizing this event and the motive behind this event. Karibu, join me as I take you through this great day. Karibu sana. Just like I told you earlier, people are still rolling in and coming in plenty numbers, and here we have the whole team behind the idea Sing to Save a Soul. Just like I said earlier, today we're singing to save Hillary. So maybe tomorrow we shall be singing to save someone else or another situation somewhere or so, we don't really know. And so I have the ideas behind this whole thing, and they're here to tell us one, two. They will introduce themselves and tell us the idea of all this thing. Tuanze na nani? Tuanze. Njoo hapa, umekuwa nominated mtumishi. Huyu alikuja na hiyo verse. Vipi baba?
Poa sana.
Unaitwa nini? Unaitwa vipi wewe?
Mimi naitwa Mtumishi Lawrence Odondi.
Aha.
Yeah.
Kutoka kanisa gani?
Mimi natoka Dandora Terminus Seventh Day Adventist.
Dandora Terminus, Seventh Day Adventist.
Yeah. Yeah.
Do you sing in any team?
Yeah, I sing.
Aha.
Yeah, we sing with the Vocal of Praise team.
Vocals of Praise.
Yeah.
Aha. Ah, sawa. Tuko hapa. The other day we did Sing to Save a Soul concert.
Yeah, it's true.
Was there anyone attached to that? Like vile hii iko attached to Hillary?
Not really, but we were putting together the concept. Because the concept is all about we sing, but not only singing, but by using the talents that we have, we can use it to save souls.
Soul.
Yeah.
Vizuri sana. So here we are here to save Hillary.
Yeah.
Why? Why Hillary?
It's important because Hillary has been a friend of the group for some time. But He's not singing with the Vocals of Praise.
Does he sing with you?
But after getting the story and after struggling for 6 years, And he got an injury in the spinal cord while at mission.
Twende polepole. Umetufikisha katikati while struggling for what led to his struggle?
He had an injury. Yeah. They were in a mission, and as they were doing a mission, I believe in central Kenya, he got an accident, and I believe the spinal cord got
Something like a fracture or so.
a fracture. So for almost 6 years, it's been like that. And we realized that there are so many things that he need because he is bedridden. There's so much that he cannot do. And having realized that, we sat down as a team, and having known the mission that we have, we had to put together our heads, and we realized that we can manage to assist in one way or the other. But every other thing like healing, it all depends with God. So we've been praying for Hillary, and apart from praying for Hillary, we asked him what he needs so that he can move from one place to another. Then he told us that he need an electric wheelchair, and the bed that he's using is also not good. Yeah, so we say that let us come up with a budget and do the program Sing to Save Hillary, and see if friends can join us to support Hillary.
Aha. Sure. Vizuri sana, vizuri. So you are the initiator of this whole idea, Sing to Save Us All. I mean, besides Waadventista kukutana na kufanya concerts, kufanya crusade, kufanya launches, today we are singing to save a real situation in the society.
Yeah, it's true.
Vizuri sana, vizuri sana. Vipi baba?
Niko poa.
Tuambie, waambie jina lako.
Mimi naitwa Cyrus Odhiambo.
Aha.
Mimi ndio organizing secretary wa Vocals of Praise.
Secretary kwa Kiswahili na kazi yako ni gani specifically?
Organizing secretary. Mimi kazi yangu ni kupanga kila kitu.
Aha.
Nikishaletewa idea lazima nipange pia members, niwaambie form ni hii 1 2 3.
Aha.
Hiyo ndio kazi yangu.
Sasa challenge ulipata ukiorganize hii ni gani?
Challenge nilipata, tulikuwa na projects tofauti tofauti yenye lazima tungefanya kama kikundi.
Aha. Yeah.
Because the other time ndio tumefanya Sing to Save a Soul concert, meaning lazima tungepea watu break after Sing to Save a Soul tulikuwa na makambi.
Yeah. Yeah.
After makambi lazima tungekuwa na break ya kupanga project zetu.
Sure.
Lakini hii ilipokuja ilikuwa impromptu.
Aha.
Ni project ambayo imetupata off guard, lakini vile tulikuja tukaona Hillary mwenyewe vile anakaa, ilibidi tusimamishe kila kitu yetu.
Aha.
Tuseme lazima tuungane wote tusaidie huyu kijana.
Sure.
Ndio sasa tumedrain account zetu, sasa hatuna pesa, lakini lazima pia tuone mtu tunasaidika.
Nisaidie. Aha.
Si vizuri tunaenda kujigamba huku nje tuseme tunatoa pesa kwa matanga na hii hatuwezi saidia, tunaimba kwani kusaidiaje?
Rudia, rudia hapo si?
Si vizuri.
Ongeza sauti, si nini?
Nasema kwanza wewe Edel. Nasema si vizuri tuende nje hapa tujigambe kwamba nimetoa hii kwa matanga na nimetoa hii, nimetoa viti 100 and yet sasa situation hiyo kijana yuko, lazima pia sisi lazima tuchip in tumsaidie.
Naam. Naam. Aha. So the main core. Nimependeza na hiyo statement, like people will brag out there, oh, nimetoa coffin, nimelipia magari, nimelipia chakula, ng'ombe watu wanachinja. Yet we could have saved this state before ifike pale.
Lazima.
Ah, I'm moved with that.
Asante.
Vizuri sana. So ita watu waje kwa wingi na any other project that you have in the future, now that you have a secretary, ambia watu wajitolee kwa wingi basi.
Mimi nasema hivi kitu moja. Kwa Injili sasa kitu imefika saa hii, mambo na malaunch na kufanya concerts na kufanya vitu fulani kama SDA, tumekuwa tukichekwa kama wanakwaya.
Aha. Sure.
Watu wanasema wakiwapatia pesa mnapeleka pesa wapi?
True.
Mnasema tumeshoot nayo. Anauliza hizo video zimeenda wapi? Ati ziko YouTube. Na pia pale YouTube watu waendi kuzilike na kuzisubscribe. At least tukue tuna identify mtu mmoja tunaweza saidia kwa society wakuje kwa Yesu. Mtu hawezi kuja kwa Yesu kama bado ako na hitaji.
True.
Lazima tumsaidie atoke kwa ile situation yenye yuko ndiye akuje hapa apate injili.
Very true.
Kabisa.
This is the organizing secretary of this whole idea, and today by evening we shall have him back to muulize if the day has been a success. What do you project siku? Unaona aje matarajio yako?
Najua matarajio watu tuko na matarajio ya juu sana kwa sababu pesa ambayo kijana anahitaji ni pesa mingi.
Yeah.
Kama sisi pia tushaombea pesa, tushatoa kama kikundi. Pia tuna marafiki ambao wamekuja hapa. Pia naona vile watu wanazidi kukuja, tuko na matarajio pesa itatoka.
Sure.
Kwa sababu hii ni kanisa kubwa, Makongeni pia ni kanisa kubwa.
Kweli. Na kanisa itself iko invited.
Ni kanisa pia inajulikana.
Kanisa itself pia imeingia kwa initiative.
Aha.
Unajua sisi ndio tukuje hapa, lazima pia vile tulianza kanisa pia ikaona lazima pia wasukume.
Yeah. Osco.
Unajua pia huwezi sideline kanisa juu hii ndio kanisa amekuwa akishiriki.
Kweli. Yeah.
Sasa vile tumekuwa tukiinitiate program, kanisa pia wameona ni vizuri wafanye nini?
Waingilie.
Waingilie.
Vizuri sana. Thank you. This is organizing secretary. I want to believe it will be a success at the end of the day and Hillary will be saved. We have another brother here with us. Vipi bro?
Poa sana.
Umefika Sing to Save?
Tumefika Sing to Save kwa wingi na kwa fujo.
Aha. Aha.
Yeah.
Jina lako waswa?
Mi naitwa Meso Tieno George Donald.
Aha. Una majina.
I'm the Family Life Director VOP.
Twende polepole. Messi wa Barcelona.
Meso, Meso.
Meso. Iseme vizuri sasa.
Meso Otieno George Donald ni Family Life Director, Vocals of Praise.
Aha. Aha.
Yeah.
Wow, yani kikundi kiko na kitengo cha family life. We mwenyewe uko kwenye familia?
Kabisa.
Ah, vizuri sana. Tuko hapa kwa Sing to Save Hillary.
Yeah.
Tuambie jambo.
Vile tunajua kwamba everyone belongs to a particular family.
Sure.
And we are a big family of Christians, so it had to touch my docket as well. We had to organize for this event because saving a soul is what we are remaining with.
Yeah.
People always say that dini safi ambayo imebaki ni ya kuokoa.
Kweli.
That is the only religion that is remaining. And that's where we want to go as VOP. We want to see to it, even if it is one person.
Aha.
But God will have counted that we've done something worthwhile.
Aha.
Yeah.
Very, very, very true. Sasa wewe individually, wachana na kikundi, umejipanga vipi ku save Hillary?
Individually tumeng'ang'ana, tumeng'ang'ana.
Eh.
Hii ni miezi ya ngapi? Hii ni miezi ya 3. Utasikia tu wakisoma figures hapo. Na utasikia bado tukisukuma.
Director wa Family Life. Aha.
Mtashangaa sana.
Mbona una t-shirt?
This group, hii ni t-shirt yetu bado.
Mbona una t-shirt ya? Oh, all right.
Hii ni t-shirt yetu.
Wengine wamevalia Sing to Save a Soul, wengine Sing to Save Hillary.
Yeah.
Mimi nimevaa chama chetu halisi. Yeah, this is a
Tutakupatia moja, lazima utoke na moja yetu. Yeah.
itapendeza sana. Haya, sawa sawa, karibisha watu basi na waambie washukuru in a way because tunajua they'll deliver.
Nawakaribisha wote. Yeah, nawakaribisha wote katika kikao hiki hapa Makongeni, na tunaomba kwamba muweze kuja tuweze tukaona kwamba Hillary ameweza kusimama tena. You can imagine he was a medicine student and even was finishing.
Aha. Aha.
That's when the accident occurred. So it is very fortunate that the person who was supposed to be treating others is the one who is now lying in bed for 6 good years. It is so sad. So we want to welcome all of you to come to see to it that Hillary goes back to his feet, and above all, we want to see him back in hospitals treating others.
Vizuri sana.
Asanteni sana.
Ukisema he was schooling and almost winding up means alistop sasa masomo yake.
Yeah. He was doing his internship, which means he was in the last year of medicine.
Aha. Mwisho mwisho.
Yeah.
Aha.
Yeah. That's when he got the accident.
We hope Aha. Aha. We hope that he'll get back to his intern and aha.
He'll get back, he goes back and finishes his intern, and we see him back in these big hospitals doing God's work.
Sure. Vizuri sana. I want to promise you that Hillary will be a living testimony of Sing to Save Us All.
Kabisa, asanteni na karibuni.
Thank you. Asante. Another fella is joining us here, is also a member of VOP, eh? Vocals of Praise. Ila yeye leo ameasi t-shirt zile za Sing to Save, ila amevalia ya official t-shirt. Unajua ile ni ya muda tu, like ni ya for this concert, wakifanya nyingine tena watengeze nyingine, but this one is long lasting. Ama nadanganya?
Ukweli, this is our official t-shirt.
Aha. Aha.
Yeah, for the mission.
For the mission.
Yes.
Right. Vipi jina lako gani?
Jina ni Patrick. Yes, Patrick Onyango.
Patrick Onyango. Naarifiwa wewe ndio kiongozi wa dini ama inaitwa nini, spiritual?
Mimi ndio kiongozi wa kiroho.
Aha, kiongozi wa upendi chakula uwe kiongozi wa
Kiongozi wa kiroho, lakini unajua mara mingi hawanioni kama kiongozi wa kiroho.
Aha.
Maanake tuko nao wananiona tuko sawa.
Aha.
Lakini kwa mwongozo tunaongozana polepole.
Naam.
Mambo ya kiroho inataka mwongozo wa polepole.
Kweli.
Tunajifunza taratibu sisi sote, mahali hauelewi sielewi, sote tunaendana pamoja.
Aha. Tunasaidiana.
Tunasaidiana pamoja.
Vizuri vizuri zaidi. So in any aspect kuna venye Sing to Save Hillary iko related na mambo ya kiroho kwa vyovyote vile?
Mwanzo Sing to Save, kabla ije Sing to Save Hillary, tuna program yetu ya Sing to Save.
Aha.
Sing to save a soul.
A soul.
Maanake katika Mathayo, basi enendeni katika ulimwengu 28:19, mukawafanye mataifa.
Naam. 28 verse 19. Aha. Yes.
Sasa ndiyo hiyo sing to save, imba uokoe mtu mmoja.
A soul. I promise you there has not been another sweet theme in Adventist world as sweet as this one. Yes, Christ left the message at 28 to verse 19. Muwabatize, nimewapa mamlaka.
Nimewapa mamlaka, muwahubirie kwa jina la Baba.
Muende muwahubirie, muwabatize na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndiyo, amina,
Haikuishia hapo, ila akaongeza akasema, nanyi nitakuwa nanyi, nami nitakuwa nanyi.
hadi mwisho.
Vizuri sana.
Ndio hiyo sasa.
What are you projecting? Wewe as a person Patrick, una project hii event itakuwa successful ama vipi? Vile imeanza ukiangalia, unaonaje?
Kutoka kwa matayarisho, event kwanza tayari ishakuwa successful.
Aha.
Sisi yani hadi tunapofikia wakati huu 95% tushakamilisha.
Aha. Aha.
Sasa mambo ambayo imebaki ni mambo kama 5% peke yake, rahisi sana.
Rahisi sana.
Kisha tushukuru Mungu kwa kila kitu, tuondoke twende zetu, kijana okoleke.
Tuondoke twende nyumbani. Aha. Ashafika Hillary ama bado?
Ila bado mwendo wa saa 9 hivi mtamuona, muone hali alivyo, kisha sote tutajua jinsi ya kumsaidia.
Bado. Aha. Aha. Vizuri sana.
Ndio hiyo
Right, this has been Patrick and saying that 95% of this program is already complete. Iliyobakia ni kwa kiduchu tu, inaitwa kwa Kiswahili percentage ni gani?
asilimia.
5%, 5% tu imebakia, kisha Hillary will be safe.
Asante, nashukuru.
Asante kwa kuja kwa hiyo na idea. Thank you. So, hao ndiyo maoni machache ya waliofika hapa tayari and the organizers of this big event. I shall be bringing you others who will be sharing with us the experience and their feelings towards this big day. Keep touch until wakati huu, until jioni. Remember to subscribe and like our YouTube channel and all other media that we use to reach you this information. Thank you so much. Karibu sana Edel TV.